Kipato chako, na ningependa mufahamishe wasikilizaji kuhusu dalili ambazo zitamuonyesha huyu mwanamke, na si mwanamke, mtu yote ameathirika, yani afya yake ya akili imeathirika, kwa sababu tunaishi hatujui hizi dalili.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku inagundulikana when it's too late.
Yes.
Naam, Winfred.
Okay. So tukiongelelea hizo dalili, moja inaweza kuwa unaumwa na kichwa. Unaona kuna ile kichwa inaweza kuuma juu maybe tumbo iko na shida ama hujakunywa maji. Lakini mara mingi wakati wenye kuna kichwa ya stress inakuuma, unajua. Unajuanga hiyo kichwa kuna kitu inanisumbua. Haya, kuna watu ambao unapata wame violence.
Kweli.
Na violence si kuchapana peke yake, kuna hadi violence ya maneno. Unapata umerusha maneno.
Kweli. Kwanza kwa wanawake, una mtu ana hasira wewe, anapiga watoto, yani utashangaa.
Alafu hasa kwa wanawake. So juu wakati wa kawaida hauchapi watoto, hautusi bwanako, au sauti yako yuko juu, lakini ukijipata umefika mahali sauti yako yuko juu, unatusi watu, unaongea, umekasirika, hiyo ni kuonyeshana kuna dalili, kuna kitu ambayo linaendelea.
Kweli.
Hiyo ni mwili yako inakufahamisha, wewe hauyuko sawa, unafaa ufanye kitu. Haya, jambo lingine unapata kitu kidogo inakukasirisha.
Naam.
Ulikuwa tu sawa, mtu amefanya kitu ama ameongea kitu, hasira zimepanda.
Hasira zimepanda.
Hiyo tunaita irritability. Ingine unapata ni poor appetite. Unapata haukuli, hauna hata hamu ya kula kabisa.
Naam.
Sasa kuna ambao wenye hawakuli na sasa kuna wenye wanakula. Kwenye mtu akiwa na stress atashinda akikula kula, juu ukikula ni kama unasikia vizuri.
Naam.
Kuna wengine ambao hawalali, unakosa usingizi, na kuna mwingine atataka alale siku mzima. Yeah. Kuna mwingine unapata mood swings, one minute you are happy, hiyo minute ingine umekasirika. Your mood swings are all over.
Kweli.
Na blood pressure. So unapata sasa ambao wenye wako na shida na blood pressure imepanda juu sasa hiyo ni mwili yako. Juu unajua tunasemanga mwili yetu huwa inatuongelesha. Wakati uko mgonjwa, mwili yako inakuambia uko mgonjwa through the symptoms, either umwe na kichwa, tumbo, kuna wenye wataendesha, hiyo ni mwili yako inakuambia huyu yuko sawa. So wakati ambao uko na stress na kuna jambo inakusumbua, pia mwili yako inakufahamisha na inakufahamisha kuhusu hayo mambo yote.
Hayo.
Yeah.
Na jana mliweza kuzungumza mambo muhimu na mkaeleza kuna aina ya afya ya akili.
Yeah.
Kwa sisi wanawake ni aina gani ambayo inatuathiri pakubwa?
Oh, okay.
Types ya hizi illness za afya ya akili.
Illnesses. Okay. Okay. Sana sana haswa hiyo inaweza kuwa depression ama panic attack. Unapata, unajua panic attack pia ni mwili zetu zinakuanga na ile alarm system ya kutufahamisha danger and something. So wakati yenye umekuwa umepitia mambo mingi mingi na ingine haujatatua, especially usipotatua mambo yenye yanakuja kwa maisha yako, huwa ni kama umeambia mwili yako sasa inashtuka.
Kweli.
Mwili inapatanga information kuwa hiyo jambo si jambo mzuri. Kwa hivyo kama ni kuongea mbele ya watu, mwili yako inashtuka. Kama ni familia, mashida zimekuwa mingi, mwili yako inashtuka. So unapata baadhi ya magonjwa mengi yenye wanawake ama hata pia watu wengi wanapata ni either the panic attack, the anxiety attack na depression.
Naam. Depression.
Yeah.
Na homoni inachangia pakubwa kuzidisha madhara ya afya zetu za akili, hormones.
Hormone. Sidhani, hapana. Kwa sababu ndio ifike genetics inachangia, yenye unapata kama kuna mtu kwa familia yenu ashaikuwa na hiyo ugonjwa, you are likely. But si ati utapata. How you manage stress ndio iwe ina determine kila kitu. Juu unaweza pata kila mtu kwenyu, uko wote, kila mtu ako na kasoro, ako na shida ya akili, ako na hii, ako na hii.
Kweli.
Lakini kama wewe uko na baadhi ya njia ambayo unaweza unajiangalia, ways that you manage stress, unapata hiyo kitu hiyo haitakushika.
Naam.
So hormones has nothing to do with this. It's mainly how you manage stress.
Kwa kweli Baraza, najua umekutana na visa kama hivi, wanawake ambao tayari wamejifungua, baada ya kujifungua inaitwa post
Yes.
Postpartum depression.
depression. Nimegundua ni tatizo ambalo limetuathiri pakubwa sisi wanawake, lakini tunalifumbia macho, tunaona ni kawaida, au mwanamke bado zile hasira za akiwa na mimba hazijamuondokea, ilhali ana matatizo. Nilishangaa si huu mwaka, kuna mwaka ambapo mwanamke alichukua makasi akamdunga mtoto, kisa na maana mtoto amemuuma chuchu wakati wa kunyonya.
Kunyonyesha.
Unakuta mtu kabisa anakataa kunyonyesha mtoto. Sasa dalili ni zipi na wanawake tukabiliane vipi na hali kama hii, ama solution ni ipi?
Winnie?
Oh, okay, acha nijibu hiyo.
Kweli.
Hiyo postpartum depression, au dalili ya kujua kama uko na hiyo postpartum depression, kwanza unaweza jihisi umechoka.
Na hiyo postpartum.
Unajua kupata mtoto si jambo rahisi.
Kweli.
Kenye mwili yako ilipitia, tunaita uchungu.
Huu uchungu.
Hiyo ni stress, but sasa ni physiological stress kwa mwili. So umebeba mimba miezi 9, mimba imekusumbua, umekuja umejifungua, ni uchungu, umeumia.
Okay. Kweli.
Aya, umekuja sasa, umekuja na mtoto nyumbani, bado uko na kile kidonda.
Kweli kweli.
Either ulikuwa ulipata njia ya kawaida ama operation, bado uko na kidonda.
Operation.
So bado uko na uchungu. Aya, ukiwa na uchungu bado kuna mtoto ni huyu hapa mwenye anakuhitaji wewe 90%.
Anakuhitaji.
Hata mtu mwingine akikusaidia kumshika bado anakuhitaji wewe zaidi.
Anakuhitaji. Kweli.
Umnyonyeshe. Ukimnyonyesha unaweza kupata vidonda kwa chuchu. Sasa then sasa niambie ni nini itafanya isikuumize? Unapenda mtoto, yes, unampenda kabisa, lakini mwili yako iko na maumivu, umechoka, hujalala, haulali kwa miezi 3.
Kweli. Haulali kwa miezi 3, hiyo ni kweli.
So sasa baadhi ya kuangalia kama uko na hii postpartum depression ni kusikia umechoka, kusikia ni kama haupendi huyu mtoto wako, of which ni kawaida.
Naam.
Ukijihisi hivyo, unajua kitu kingine kinatuumiza especially kwa postpartum depression, una feel guilty.
Kweli.
Unaona, mama hafai kuchukia mtoto wake. Lakini sasa hiyo inamaanisha hauyuko sawa. Au unahitaji msaada, unahitaji mtu akuongeleshe, unahitaji mtu akusupport. Kwa hivyo wakati unajihisi unasikia kuumiza mtoto wako, unasikia umechoka, hutaki kukua na watu, saa zingine haukuli, saa zingine haulali, unapata hata ile physical hygiene hata mwenyewe huwezi oga. Sasa hii those are the symptoms that mwili wako inakuonyesha wewe sasa hapa unahitaji msaada.
Unahitaji daktari.
Yeah, unahitaji.
Kweli. Na huyu mwanamke ama wale ambao wanaishi na mwanamke kama huyu wakiona dalili hizi wachukue hatua gani ama wamsaidie vipi?
Okay, hiyo ni swali mzuri. Kitu la kwanza ni kuambia huyu mwanamke unafanya kazi mzuri kama mama. Unaona wakati yenye unajihisi haufanyi vizuri, unahitaji somebody to validate you.
Kweli.
Mtu kukwambia, you are the best mama I know, unafanya kazi mzuri kama mama. Ingine ni kumsaidia. Wakati unaona mtu amechoka, amemaliza kunyonyesha mtoto, unamsaidia.
Naam.
Kumsaidia inaweza kuwa either kushika mtoto, kuosha mtoto, kumpea hadi nafasi akuwe peke yake kidogo. Juu unapata kama sasa umepata mtoto, watu wengi kama ulikuwa kazini, unatoka kazi, unakaa miezi 3 nyumbani ukilea mtoto.
Naam.
Hauna maisha ingine. Maisha yako yote inazunguka hapo kwa huyo mtoto.
Naam.
Na saa zingine a break huwa inasaidia sana.
Kweli.
So unaweza chukua huyo mtoto wakati yenye amesha, mamake amemnyonyesha mtoto ameshiba, pea mama kama dakika 10 ama 1 hour, atoke kidogo, ataenda apatane na rafiki, apate a different environment kidogo.
Environment.
Huwa hiyo inasaidia. Alafu sasa ile ingine ya muhimu kabisa sasa ni kuona a counselor.
Kweli.
Ndio sasa mtu mwenye ambaye atamsaidia, ndio hata apimwe vizuri, kama atahitaji madawa ya kumsaidia, pia hiyo yote iko sawa.
Bila shaka nawashukuru nyote kwa kweli nasaha njema mumetupa sisi sote, lakini naona mida imetimu ya kuwaruhusu mashabiki waingie hewani angalau waulize maswali yao. Tuko hapa kwa ajili yao.
Yeah.
Nambari zetu kama nilivyoeleza 0727444454 au 0738648881. Mpendwa msikilizaji, fursa ni yako wewe, ingia hewani. Ikiwa una swali uliza, kama hauna swali jamani, mwenye sifa apewe. Hebu wapongeze madaktari wetu kwa kazi nzuri wanaoifanya. Wacha tuingie madukani kidogo, alafu tutarejea muda usiokuwa mrefu.
Changamsha wikendi yako kila Jumamosi na Jumapili kwa kutegea IQRAFM.